Maswali tushaulizana maswali tayari.
Ah,
So mimi nataka nimalize principles zote and then kesho jioni tutaingia kwa cases za practical ambazo ni za hisia. Ukipata mtu katika hali kama hii unafanya namna gani? Baadhi ya vitu vichache tu ambavyo mimi nimejifunza. Now, principle ya the law of worship. Kama unakumbuka tulisema ya kwamba katika ile level ya binadamu ya, just a minute. So kuna hii point. Katika spiritual nature tulisema ya kwamba tuko na principle au kanuni ya nini? Ya worship. So tumezungumzia hizi zote zinazofanya kazi and then tutaendelea sasa kuangalia examples kesho. But now hatujazungumza na hii. Now katika principle hii ya kanuni ya ibada hii hapa ndo nataka tumalizie and then tuweze kufunga. Hii kanuni ni kanuni gani au inamaanisha kitu gani? Tunapoangalia jinsi ambavyo Mungu aliweza kuumba binadamu, kuna kitu ambacho alituwekea kwenye maumbile. Kanuni aliyotuwekea ni hii. Kitabu ya Wakorintho wa pili 3:18. Kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18. Unaweza pata maji ya kunywa ama maji mengi?
maji.
Naomba mtu anisomee kwa Kiswahili. Kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18. Kiswahili Ellen alienda wapi? Ama shatoka?
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana
Lakini sisi sote tukiurudisha utukufu wa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
tunabadilishwa na kuwa kama mfano huo huo. Kumaanisha unachokiweka mbele yako na kukitazama unabadilishwa kuwa kama hicho. Sawa? Mmenielewa? Hiyo ndio kanuni ya msingi wa ibada. Kumaanisha hivi, binadamu yeyote aliumbwa akiwa na uwezo wa kuiga na kutamani kuwa kama kitu kingine. Na anapokuwa anachokitamani kiko mbele yake, akikiangalia huwa anaanza kubadilishwa bila kujua kuwa kama hicho. Sawa, umeelewa? Na ndio maana kwenye maandiko Mungu kapatiana sheria ya upendo, akasema hivi, usiwe na miungu mingine ila. Ikiwa Mungu si Mungu mwenye ubinafsi na chochote anachopeana ni kwa manufaa ya binadamu, amri hii ni kwenye manufaa yetu aje? Anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Mbona hii ni kanuni ya kutupenda sisi na wala sio ya kwake? Mzee anakuambia hivi, usiwe na mwanamke, usiwe na mwanaume mwingine isipokuwa mimi. How is that for your good? Now, usipokuwa na mwanaume mwingine is for your good, for his good. Ni kwa manufaa ya nani? Ya kwake, obvious.
Jamani.
Yeah, jamani.
Ya wote.
Sasa amewarekebisha because amesema jamani, ama hiyo ndio ukweli. Usiwe na mwanaume mwingine ila mimi. How is that for your good? Ama unamfanyia favor?
Labda nijaribu.
Yeah.
It's for my good kwa sababu itanipa uwezo mimi wa kumpenda na by him seeing me loving him, it will come back to me.
Yeah. Kwa hivyo still is for your own good.
Yes.
Wewe.
Mimi kwa sababu
Wewe unaye mwanamke sasa.
nisipokuwa na mwingine, mapenzi yangu yote yakawa kwake. Ata reciprocate, yani by natural itakuja kwangu tena, kwa hiyo atanipenda.
Sawa tu. Anyway, tuachane na hiyo. So how is this sheria usiwe na Mungu mwingine ila mimi sio ya interest ya Mungu, ni interest ya binadamu? Mungu hahitaji ya competition.
Hapana, kwa sababu Mungu yeye tayari ni mwema, Mungu ni pendo. Kwa hiyo nikifocus kwake automatically na mimi nakuwa
So sasa again tena, by the way, now mimi nimeweza kutumia kanuni ile ya tuliyoitoka. Tumesema hivi, reason for yourself, si ndio? So nimeanza kuengage now frontal lobe ya kwenu. Sawa? Sasa nataka tutumie frontal lobe. Sasa mbona Mungu atuambie usiwe na Mungu mwingine ila mimi? Na yeye ni Mungu mwenye upendo.
Ajifikirii. So mbona hakuna matatizo? Kwa mfano, nikiwa na Mungu mwingine, ni nani ambaye atapata madhara? Ni Mungu mimi.
Ni mimi, kwa sababu nitafanana na huyo mwingine, sitafanana na yeye.
Mimi.
Sasa mbona anasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu? Mimi ni Mungu mwenye wivu. Now, ukiwa unaelewa kanuni kwamba Mungu si mbinafsi na sheria yake ni upendo, na upendo unawaza kuhusu mtu mwingine. Kwa hivyo kwenye hii sheria ya kwanza, Mungu anaposema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, hii sio kujilinda asiwe na competition. Mungu anakuwekea kwa manufaa yako. Aje?
Uwe kama yeye.
Kwa sababu alipotuumba aliweka kanuni ya sheria ya ibada. Kumaanisha unachokiweka mbele yako unabadilisha kuwa kama hicho. Na binadamu hawezi inuka zaidi ya kitu alichokiweka mbele yake. Sasa ni Mungu gani au ni kitu gani ambacho unaweza weka mbele ya Mungu kikakuinua kwenye maisha?
Nothing.
Nothing. Chochote utakachokiweka mbele yako kiabudu, utabadilishwa kuwa kama hicho. Niambie ni nini utachokiabudu kitakachokuinua kwenye haya maisha?
Hakuna.
Kuna. Nao ndio maana Mungu alipopeana sheria hii ilikuwa ya kulinda viumbe wake wasishuke chini ya uthamani walionao. Mmenipata vizuri?
Yes.
Na ndio maanake ninasemaga hivi, unapoenda kwa mfano katika nchi nyingine, wanapo wale wanaoabudu miungu kama chura, unachokitazama unabadilishwa kuwa kama nini? Kama hicho. So ndio maanake watu hawa wengine wakifa, watu hawa wanatamani katika maisha mengine wabadilishwe wawe kama chura. Ukienda Hindu kwa mfano, Uchina kama sijakosea, watu hawa ni India. Yes, India. Watu hawa wameweka hata mahekalu ya kuabudu panya. Hii ni kitu halisia, hii si fiction, eh? Kwa kiwango cha kwamba usiku kama ulikula mbuta, unajua omena. Unajua omena kwa Kitanzania?
Ndio.
Dagaa. Kama ulikula dagaa haukuosha mkono, alafu yule panya mkubwa akakuuma, ukiamka asubuhi umeumwa, unasema mbaraka. Kwa sababu wao panya ni Mungu. Kwa hivyo yeye anapopata madhara kwa panya, yeye ni furaha kwa sababu ametembelewa na Mungu. Wameweka mahali ambapo wanaenda kuabudu nini? Panya. Hasa hawa wao wakifa, wanachokiomba wanapokufa ni kwamba wakirudi kwenye maisha ya kesho. Kumbuka mambo ya umizimu ile kwamba mtu akifa hajakufa anaenda maisha mengine. Wanasema kwamba mtu anatamani akifa kwenye hayo maisha mengine, anatamani arudi kwenye hali iliyo juu kuinuliwa awe panya. Unachokiabudu unabadilisha kuwa kama hicho. Sasa hii yenyewe inahusu nini katika masomo yetu? Kumaanisha kile ambacho binadamu anachukua muda mwingi kukitazama na kukiangalia, anakuwa kama hicho. Napenda kuuliza watu swali. How come huyu jamaa wa kwenu anayeitwa sijui Platinum sijui what Msafi, how come amebadilisha dunia nzima? Kenya ukitembea kwa street ya Nairobi, ukiangalia mtu kisoko unaweza fikiria ni Diamond. How come?
Wamekutazama sana.
How come watu ambao wanaangalia vitu vingine, how come wamekaa influence hata mavazi tunavaa kama wao? How come? Kwenye hiyo movie huwa anakishafanya movie yake ama huo wimbo wake akishaimba huwa anakuandikia subtitle hapo chini kwamba dress like me.
No.
Eh?
By beholding.
Amekuandikia hapo kwamba by the way kichwa chako kikuwe kama mimi.
Hapana.
No. Hiyo kanuni imewekwa wapi? Mungu alipotuumba alitamani kwamba tuinuliwe zaidi. Kwa hivyo kila wakati unabadilika. Sawa?
Kwa hivyo unachokiweka na kukienzi unabadilishwa taratibu kama hicho. By beholding we become what? Kumaanisha mtu, nimeenda chuo kikuu, alafu napata msichana fulani ametoka kwenye maisha mashambani, mshamba kabisa. Kaa pale miaka 4, akishatoka pale unashangaa ni yule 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 ambaye alikuwa kwenye kijijini kule ama ni mwingine. Napata ameshabadilika. Kama ni hawa wa matengenezo akina Joel. Huyu ukimtuma huko huko, we ngoja siku chache tu, anarudi tofauti. Kwa nini?
By because
Anaanza kuangalia na akiweka macho hivi, akianza kuimagine jinsi alivyo mtu fulani amevaa. Hiyo tamani inaingia ndani ya moyo wake. Ikishaingia tamani hivi, kumbuka hivi, ubongo ukishatamani kitu, ushaweka waya, inatafuta tu kitu cha mwili kudhihirisha. Basi ndio maana nikimalizia, unafaa uwe makini. Naomba sasa mnafikiria mmenielewa. Ndio maana nafaa ukuwe makini, Mungu unayemwabudu na vitu navyovienzi vinainua sehemu gani yako ya ubongo. Sasa nimeuliza swali. Vitu navyovienzi na vitu navyovitamani unavyoviweka mbele ya ubongo wako vinainua sehemu gani yako ya ubongo? Ujiulize swali ujijibu. Sawa? Hauwezi jamani ishi kwa soap opera. Ipo Kenya, ipo Tanzania. Hauwezi ishi kwa hii kitu ambayo inainua hapa alafu inuliwe kukua kama Mungu, haiwezekani. Labda kuwa kama Rihanna. Sijui kama mnanipata vizuri. Mimi huwa naangalia kitu hivi, nasema jamani mambo iko huyu jamaa yuko sawa. So shukuru kwa tabia ya Mungu, unasema tu Mungu akusaidia tu, na nyamaza na unaona mambo yako tu. Lakini unasema ni kwa nini iko hivi? Kwa sababu huyo mtu unajua kuna sehemu moja ambayo imewaka sawa sawa. Sasa hii huku mbele ya kufikiria ikuagi. Because kuna vitu vingine ambavyo ikiwa ubongo wa mbele ungekuwa na reason wenyewe, yaani acha nikuambie, haungoja, hauhitaji nukuu za Ellen White. Umeelewa vizuri? Kuna vitu ikiwa ubongo wa mbele unafanya kazi vizuri, hatuhitaji nukuu za Ellen White. Reason and conscience will tell you.
Yeah.
Au unadanganya? So mbona utembee kwa barabara shamba fanya hivi? Mbona unafanya hivi? Mbona uende unafanya fanya hivi? Mbona ukitoka kwa nyumba ukiwa na akili? So uko nao tu kwenye akili. Lakini hiyo akili inang'ang'ana na kuambia, lakini hautaki kusikia because hii
Imewaka.
haisikii kitu kingine. So that's why ndio maana yake mtu yeyote ambaye, kumbuka hivi, Ellen White anasema ya kwamba mtu yeyote ambaye Kristo ameingia ndani ya maisha yake, vitu vingine vinaanguka vyenyewe. Kwa nini? Kristo akiingia anarudisha ubongo ulio normal.
Yeah.
So ukiwa normal, vitu vingine vinaweza kuanguka vyenyewe tu. Hakuna mtu anayekupatia quotation. Bana wewe Mungu awabariki.
Niko na swali kabla umalize.
Yes.
Tumeongelea sana kuhusu amygdala na kwanza, kitu cha kwanza, kila hisia inatokana na amygdala. Hapo tunakubaliana, si ndio? Sawa. Swali la pili ni ya kwamba furaha pia inatoka kwa, yaani furaha pia inaweza ikawa affected na amygdala, ama furaha pia inaweza ikawa affected na reason. Au sijui nauliza vizuri.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Pengine nilieleza na kizungu hujanielewa. Sasa
Feelings zote ziko chini kwa amygdala.
haya, sawa.
Zote.
Sasa kama feelings zote ziko chini kwa amygdala, eh? Sasa nataka tuongelelee furaha, eh? Si ndio? Maana Mungu ametengeneza furaha ili imsaidie mwanadamu, si ndio?
Aha.
Sasa furaha hii, manake kitu chochote kizuri ambacho kinaendana na Mungu lazima kiwe basi kinawekwa wapi? Kwenye anterior cingulate cortex.
Si ndio? Sasa nataka ueleze kulingana na jinsi ulivyoeleza. Maanake kile ambacho najua, maneno, tabia, hizi zote zina effect. Kwanza kile ambacho kinaipata mara ya kwanza kinataka kuibua hisia.
Okay.
Si ndio? Maanake siwezi nikareason kama bado sijakuwa, kama hisia haijaniambia, si ndio? Sasa kama ni kitu ambacho kinafanyika hivyo, swali langu ni hii hapa sasa. Nijuaje kuwa inafaa ni pick hii furaha, si ndio? Ama niache?
Okay, I think a simple way kusummarize swali lako, happiness, joy, yote ndio kwa amygdala, sawa? But hatuongozwi na happiness, joy na all those things. Tunaongozwa na, so meaning whether niko na furaha au sina furaha, hiyo sio inayoniongoza, sawa? Whether niko na furaha sina furaha, hiyo sio inayofanya nifanye kitu fulani. Furaha inafaa kuwa udhibitisho wa mpangilio huu umerejeshwa. Kumaanisha furaha iliyo ya kweli na upendo ulio wa kweli au joy iliyo ya ukweli ni ile ambayo imeambatana na huu mfumo. Kumaanisha ndio ufike ukue hapa chini kuna hiyo happiness ama hiyo joy, haijaanza hapa chini, imeanza juu. Sawa? Imeanza juu, imeletwa na sehemu ya juu na wala si sehemu ya chini. Kwa hivyo wakati ambapo sasa imekuja spontaneously, origin yake lazima itoke kutoka juu. Yaani kumaanisha hivi, hata kama saa hii nitakaa alafu niwe na furaha, lazima genesis yake itoke kutoka na kitu cha juu. Kumaanisha labda kuna wakati nilikaa darasani, Mwalimu Joel alipofunza alitumia ubongo wangu wa reason, alipokuwa na reason yote ikateremka ikaniwashia hiyo furaha leo. So kesho napokuja itakaa kana kwamba imeanzia hapo kwa amygdala, lakini haijaanzia hapo. Chimbuko lake ni juu.
Ambao naweza nika conclude hivi, nimekuelewa. Ambao naweza nika conclude hivi, eh? Maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo. Nafaa sana nijichunguze mahali pa hisia. Ili niipeleke pale kwa reason, nijiulize kwa hii hisia ni hisia ya ubinafsi ama ya hofu.
Sawa sawa.
Si ndio?
Iko sawa.
Kama nimeona kuwa iko katika hofu, basi kama yani kama iko katika, maanake ubinafsi ndio inaleta mostly furaha, mtu akikusifu, si ndio?
Okay.
Pengine ni ile mashindano umeshinda. Hizi zote zinakuja katika hali ya ubinafsi, si ndio? Sasa saa zile niko na hali ya furaha sababu nimeshinda. Manake ukiendekeza sana, ikifika mahali umeshindwa, sasa hapo pia utajipata pia umeanza kuwa mgonjwa, manake utaanza kuwa nini, si ndio? Sasa inatakikana kama hii ya ubinafsi sana sana ndio inatu affect, nikishaipima nikaona hii furaha inakuja kwa hii, itanipeleka kwa reason na reason itanisaidia.
Yeah. Tulisema katika zile step 7 kama nakumbuka ya kwamba evaluate all feelings.
Yeah.
Sawa?
Nimekuwa na swali moja.
Yes.
Ubongo unapofanya kazi inaonekana ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Ehe. Sasa ni wakati gani nitaizima hiyo amygdala nikawasha hiyo ya ubongo wa mbele, na wakati hicho kitu ni kama kinatokea tu?
Ubongo unajiendesha? No. Then inamaanisha maybe sijakuwa disciplined enough, but ubongo hufai kujiendesha. Ndio maana yake tunasema ya kwamba wakati wote jambo linapoingia kwenye mawazo, usiwache mawazo yatapakae. Gather your thoughts, evaluate your thoughts. Unless you're not normal. Mtu ambaye hayuko normal ndio ambaye anapata kwamba mawazo yake tu yanakuja tu, Shagala bagala from no direction. But bora uko hai, the chair and the chief should be this.
Na mfano rahisi mwalimu, kuna mambo ambayo mengi yanapita kwenye vichwa vyetu hatusubutu kuyasema mdomoni. Una control.
Una control. So you have control.
Asiyeweza kucontrol ni mlevi, akishakuwa amelewa ndo anashangaa anaropoka mambo yote, alafu akiwa sober ana control. Kwa hiyo it's within us.
Okay. Now just kuwaonyesha something, nishamaliza, but this is just an evidence. One research was done katika the Journal of American Medical Association. Huu ni mwaka wa 1992. Sasa hapa walikuwa wanajaribu kufuata tatizo na chanzo cha violence in America. Violence ni nini?
Ukatili.
Ukatili. Ni ukatili? Ni ukatili? Quality. Violence ni ile hali ya kukuwa na vurugu. Yes, vurugu ndio neno nzuri. Sasa wanataka kujua kuna uhusiano wowote kati ya television kuingia katika nchi ya Amerika na vurugu. Sasa kile walichokifanya, wakachukua nchi tatu, Canada, then US and South Africa. Now, there's a reason why hizo nchi zote zilichukuliwa. Now, walipoangalia wakapata kwamba television ilikaa introduced in Canada and the United States mwaka 1945. Sawa? And then South Africa TV zikaingia 1974. Sorry? So walipocompare hizi nchi tatu wakapata kwamba United States violence iliyokuwepo kwenye miaka hiyo yote inakuwa hiyo 97% huo mwaka wa 1945. And then of course Canada at the same time kwa kuwa na the same, unapata zinakuwa kana kwamba zinafanya kitu gani? Zinakaribiana. Now hii ambayo ika introduced later, that time wanapoanza ilikuwa wapi? Chile. Wakati ambao before television ingie hapo. Now television zilipoingia South Africa, there's something that happened in South Africa. Now United States and Canada zilikuwa bado zinafanya kitu gani? Ziko zinakaribiana. Now of course wako na uhuru wa kutumia bunduki, si ndio? Now what about this one? No. This one? Yes, they have. Now, hiyo sio issue. Issue ilikuwa hapa kwamba ijapokuwa wako na uhuru wa kutumia bunduki, bunduki kukuwa nayo kwenye mkono sio the cause of violence. Lakini wakapata ya kwamba wakati ambapo TV ziliingia South Africa, violence South Africa ikafanya kitu gani? Ikapanda. So wakauliza, je, inawezekana ya kwamba television zilipoingia ndizo zilizokuwa za kwanza kusababisha binadamu kuanza kukua na ukatili kama huu katika nchi yao? Sasa ukitaka kufanya kitu cha muhimu katika haya yote, nenda fuatilia program zilizokuwa kwenye television miaka hiyo, then angalia music waliokuwa wanacheza miaka hiyo, utagundua ni music ambayo ilikuwa ina drive violence. Yaani ni music ambayo ziko aggressive, ni movies ambazo ziko aggressive, kumaanisha kile ambacho wanakipata hapa ni kwamba kuna direct connection between what you behold and what you become. Umenipata? Kuna uhusiano ya kitu ambacho kinachotendeka ndani yako na kile unachokitazama. Ndio maana ya hiyo study sasa. Now, katika study nyingine ya 207, uhusiano uliopo kati ya television na uwezo wa kuwa makini, attention. So hao research wawili wakapata ya kwamba violent programming alafu non-violent of course programming na education programming, vitu vitatu hapa, kwamba movies zilizo na nini, vurugu, alafu pia na program za mafurahisho ambao vipindi zile za kuchekesha ambao havina nini, vurugu, na program zinazosaidia katika elimu, wanafuata athari zao kwenye ubongo wa watoto katika hali ya uwezo wa kukuwa makini. So wakapata, kulingana na findings zao, wakapata ya kwamba hii ni study ndio hii iko hapa chini, Pediatrics 5th November 207. So unaweza ukaitafuta. Wakapata ya kwamba theatrical program zile za kuchekesha, za kufurahisha, Alafu violent or non-violent ambao ziko na nini? Vurugu au hazina, caused attention problems. Yaani mtoto ambaye amekuwa akipitia programs ambao zina za mchekesho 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 mchekesho, yaani zile za kufurahisha furahisha, whether iko na nini vurugu au haina nini vurugu, inapunguza uwezo wa mtoto
Violence on attention.
wa kuwa makini. Now who can tell me why? Kama uko darasani. Now of course sometimes kibinadamu sasa tunahitaji research kama hizi ndipo tuone point. But ukielewa kanuni you don't need research. So kama umekuwa ukielewa kanuni ya ubongo, mbona iko hivi? Mbona programs za entertainment whether kuna violence ama ina violence inapunguza uwezo wa attention? Inua mkono niambie why. Frida sikupatii chance, Omoni sikupatii chance, Joyce no. Ah, no. Nani mwingine kati ya hao wote, achana na hao wanafunzi hao wengine. Nani mwingine? Kuna mtu umenipata swali langu? What is the relationship between theatrical programming na lower attention problem? Yes, mama.
Mimi nafikiri amygdala ndio inakuwa active na tumesema amygdala inakuwa na makelele vile vile.
Ehe.
Kwa hiyo ile sehemu ya reasoning kwenye nani, kwenye logic inakuwa switched off.
Wale ambao wameinua mikono iko hivyo hivyo.
Kabisa.
It is simple kwamba for you uweze kuwa successive katika program za TV, lazima ukuwe na uwezo wa kutap wapi? The limbic system. You must be able to tap here kwa amygdala. Ukiwa kuna uwezo wa kuguza amygdala, then huyu mtu ambaye atakuwa anaishi kwa kuwatch TV for a long time ama movies, it doesn't matter kwani kwa simu ama ni kwa wapi, but so long as the mind is there, this person, the frontal lobe is not working. Wangapi mnaojua marais wa Amerika, kwa mfano Barack Obama, they control TV for their children?
We know. Yeah.
Mnajua wana control wakati wanao spend kwa television,
Yes.
hata kwa simu of course. Kwa nini? Are they stupid?
They know.
I thought they are the rich ones, watoto wanafaa wafurahie luxury.
Eh, hawana muda wa kukaa.
How comes they don't give them that liberty? Mnanielewa?
Yes.
Tukabarikiwa tukaweka TV screens kubwa kwa nyumba. Tukabarikiwa ama tukalaaniwa?
Laana hiyo.
Unapiga kelele masaa 24.
So that's the connection. So wakati mwingine I think probably one time, sometimes unafika mahali you must decide to do some other thing. So one time a cousin of mine akanitembelea kwa nyumba. I don't know tunaongea kitu gani. Akaniambia hivi, una bana unafaa weke TV hapa kwa screen. Hapa kwa wall hapa. Nikamwambia TV kwa wall. Akaniambia Mungu akikusaidia uweke TV hapa. Now let me tell you, shetani sema TV ni mbaya. Get me right. Msifikiri naanza kuwagonga gonga vichwa hapo. No, that's not my point. Okay, it is okay, it is good. But you must know ni nini ambayo unaweka mbele ya watoto. Kwa sababu kwa the same study, programs of education zinazo engage reason, then ukiwa ndio unatumia kwenye television, then it is empowering your children. But sasa kama hauna uwezo wa kuicontrol,
Rather you don't have it.
rather don't have it. Sasa ikiwa sisi watu wazima tuko na hizo masimu hapa, tuko all the time there. All the time we are there. We tuko mature, frontal lobe isha mature, but we are all here all the time
Mpaka uko tayari kuharibu uhusiano wako na mwenzi wako kwa sababu ya simu.
because of this thing.
Yeah.
What about watoto wadogo ambao wako na ability kama wangu, wako na uwezo wa kujiwashia kama nikimwekea laptop hapa. Anajua kuja kuwasha mwenyewe, sijaweka password hapa. So Juliet, au wajukuu kuna uwezo kukaa hapo kwa nyumba au angalie every time ana kipindi gani wanafanya? Huwezi. But anyway, kwa hawa yote na demonstrate relationship of what you behold and what you become. That's the whole point. Yes, dada.
Mimi hapa nilikuwa nataka unisaidie. Mimi na kijana wangu huyu mwenye miaka 2 ambapo kijana kuja naye. Wakati nanunua simu kubwa, alikuwa na uwezo bila hata kumfundisha. Anaingia WhatsApp, anamtumia mtu picha, anamtumia message, anaweza akapiga picha, akazirekodi, akaziwekea album, zikawa zinalia ni mpaka nyimbo. Yaani anafanya vitu mpaka mwenyewe naogopa. Yaani mimi na baba yake tunaogopa. Lakini baadaye nikaja mtu mmoja akaja kumuona mwanangu vile anavyoichezea simu pasipo hata na kufundishwa. Akasema, mtoto ni mbunifu sana. Kuna game hili hapa. Wewe unampa au anachezea, yani yale magame ya kitoto yale makatuni katuni yale sijui ya kuhesabu sijui ya kufanyaje. Baada ya kumfundisha hivyo, ule ubunifu aliokuwa nao haufanyi tena.
Ah, nilikuwa nangoja hiyo.
Amekuja sasa kwenye mambo ya katuni tu tena, hana tena ule ubunifu aliokuwa nao aliokuwa anaufanya kwenye simu. Umeisha.
Inafaa to document hii. Sasa hii hapa. Nani anasema why it may happen?
Silikuwa
Cartoon and entertainment uliyompatia ili switch off frontal lobe. So kenye ulikuwa unahitaji kufanya is to control anavyotumia hiyo simu, udirect in the right direction. Kumaanisha of course haungempatia hiyo dunia nzima ya TV ama hiyo phone yako, ungekuwa una control how it is. Na tulisema hivi, we are not supposed to destroy but to direct, yani kuongoza. But sasa ulipopatiwa hiyo ulioipatiwa, somehow imekusave, imekuokoa, but imefanya kitu kingine, imeshusha uwezo wake. So just basically, just direct. Kuna watoto ambao wanasoma homeschooling wanatumia hizo vitu but under direction and supervision.
Hiyo pia inatutahadharisha, maana pia yeye alisikia tu na akafanya.
Alisikia akafanya.
Every advice.
Kumaanisha kila mzazi ukipewa every advice usitufanyie kazi
Bila kuangalia.
bila kuchunguza. Yeah, that's okay. I think it's a good point. Now, notice something else. Si niko na time bado. Ziliisha?
Umebakisha 6.
Ah, mimi nafikiri niko na time. Haya, study nyingine ya 2005.
6 minutes.
6 minutes imebaki?
Yes.
Ah, good, hiyo mama inatosha hiyo. Hii study ni ya 205. Aliyoifanya anaitwa huyo jamaa hapo, Dislin V. Thompson. Alipata hivi, intrinsic religious was significant predictor of child abuse. Intrinsic spirituality was not. Kwamba watu waliokuwa kwenye uhali au kwenye hali ya kukuwa watu wa dini wanakuwa watu ambao kwenye urahisi wao wanakuwa ni watu wenye nini? Predators of child abuse. Ni maana yake gani? Watu ambao wanakuwa
Mtego, wana yani predators kama hivyo.
ni kama tuseme kama mwewe na kuku. Mwewe ni predator.
Yeah.
So anasema watu wenye dini, religion, wanakuwa watu ambao ni kama mwewe kwa watoto katika hali ya abuse, children abuse. Hii ni study. Lakini watu wanaojiita spiritualist, watu ambao wanajiita kwamba wao wanakazia maanani si kwenye dini lakini kwenye nini? Kwenye maisha ya kiroho, wako less than this. Now, what is the link? Link ni gani hapa? Ni kwa nini watu wa dini wakati mwingi wanakuwa watu ambao wana abuse watoto sexually, physically, everything. And then why watu ambao wako spiritualist wako less that? Umenielewa?
Kuabuse.
Joyce, nani Frida?
Hao watu walio spirituality wao wana reason, ndio maana anaweza akaamua kwamba mimi Mungu aina hii sitaki, wa aina hii ndio sawa kwangu. They use their frontal lobe. Alafu hao wa religion wanafuata rituals fulani, yani they are living under the shadow of their guide wao, nani, godfathers wao wanaowaelekeza. Kwa hiyo wanakuwa hatumii reasoning. Na ni
Yani point iliyo hapo ni kwamba watu ambao wako religious, most religion is violent. So because religion is violent, wao wanakuwa violent as well.
They default and become like that.
That's why they are child abusers. Now spiritualist, mtu ambaye wanaita mimi ni mtu wa spiritualist, These people and violence don't go together. Kwa hivyo any picture yoyote ya Mungu wenye hali ya violence, vurugu, haingiani na mambo ya kiroho. So that's why they are not violent. Now, hii inakuwa sad if we Christians tutakuwa more abusers than people who claim to be spiritualist. Itakuwa sad. Sijui kama mnanielewa. Yaani watu ambao wamejiondoa kwenye madhehebu na dini wanatafuta kuinuliwa kwenye maisha yao, so they are focusing in their spiritual nature. Na sisi watu wa dini ambao tuko na dini nzuri na Biblia nzuri, tukue watu ambao wenye vurugu zaidi kuliko. Na hivyo ndivyo ilivyo. Now, Longman Timothy, Christian and Genocide, kwamba huyu jamaa alikuwa anatafuta kuhusu uhusiano ulio katika Ukristo na nini?
Mauaji ya halaiki.
Mauaji ya halaiki, wakistudy nchi ya Rwanda. Kitabu chake page 6 and page 7. Over 1 million people were slaughtered in 4 months. Over 1 million. Zaidi ya milioni 1 waliuawa katika miezi ngapi? 4. Primarily killing zones were churches. Hello? Yaani mahali pa mahali watu waliuawa wengi makanisani. Na hiyo sio tu kwamba watu ambao wako na kesi nyingi ambao wamekaa convicted kuhusu vita, most are pastors, priests and nuns. How? Kwa nini?
The God they beheld was
Haya. Kumaanisha hawa watu, namaanisha kulingana na picha wanayokuwa wanaiabudu pale, wakabadilisha kuwa kama picha hiyo ya dini yao. And that's why they were more violent and people who were killing people. In fact, achana na hii, tusome hiyo yenye inafuata. Hiyo kitabu hiyo page 7 anasema hivi: believing that their actions were consistent with the teachings of their churches, walipokuwa wanaamini kwamba matendo yao yalikuwa yanaambatana sawa sawa na mafunzo ya dini yao, the death squad. Unajua death squad ni gani? Hawa wanaotumika kufanya nini? Kuua. In some communities held masses before going to kill. People came to the mass each day to pray. Then they went out to kill. In some cases, malicious members apparently paused in the frenzy of killing to kneel and pray at the altar. Hello? Wako na uwezo wa kupiga magoti na kuomba kabla waue mtu. What are you being surprised about? No, hii ni obvious. Soma historia ya kanisa ya Rumi. Soma historia utaiona hapo hapo. Why is that obvious? Kwa sababu the what unachokiabudu na unavyotafsiri unakuwa hicho. Meaning what? Safari hii inapoenda kufunga, dunia hii inapoenda kufunga, inapofika kwenye ile point ya alama ya mnyama na alama ya Mungu, kenye kinaenda kudhihirishwa ni haya people ambao wamekuwa wakiabudu mnyama. This is what is going to be seen. Mungu aweze kuwabariki jamani. Yes, mimi nafungia hapo Frida. Hii ni
Yeah, nimekumbuka fungu lile Kristo alilosema kwamba watawatoa kwenye masinagogi, watawaua wakifikiri wanamfanyia Mungu ibada.
Haya, tuweze kuomba. Baba mwema, tunakushukuru sana umetufikisha katika mwisho wa kipindi chetu. Tunaomba kwamba misingi hii iweze kutupatia hekima jinsi ya kuishi duniani na jinsi ya kuweza kulinda akili zetu. Tuongoze katika uamuzi ambao tunafaa kufanya na mabadiliko pia ambayo tunafaa kufanya katika maisha yetu pia. Tuwe watu ambao ni watendaji kazi wa kila neno na si tu wanaosikiza na kuyapuuza. Tuongoze hadi hapo kesho, tulinde, tupe nafasi nyingine. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.